My name is Gabriel Gambare. I work for the Catholic Church in Marsabit, Caritas Marsabit. As a development and humanitarian workers, we feel frustrated by this kind of road when we bring services closer to communities living in Kargi, Maikona, North Horr, and Loiyangalani. We would like to appeal to the government, both national and county, to help and intervene in making this road accessible to the users.
Mimi naitwa Roktikale, tunaongea kwa hii shida hii barabara. Shida ya barabara ni mingi. Tangu ile siku ile jilali ni jilali, mvua amenyesha, magari yote hawezi pita hii barabara. Ameingia hapa, amelala hapa siku 4. Hawezi tembea pande hii na hawezi tembea pande hii, mpaka wale wamekuwa mgonjwa, tumekosa dawa, tumekosa chakula, tunakaa njaa wiki 2. Shida ya kwanza saa hii ile mtu ile bibi ile ako na mzito hawezi pita hiyo barabara.
So tumeathirika kwa njia mingi sana, na pia magari tumepata shida. Kuna magari hata zimeharibika engine kwa ajili ya maji na kuwa knock, zingine zimeharibu vitu, na pia kutoka Marsabit kama kilomita 26 8 hivi kuna mahali inaitwa Kaminye, ukuta barabara imekatika sehemu mbili kabisa, mpaka tunaanza kupitia misituni huko ambaye ni mawe kubwa kubwa. Tumekaa karibu siku 3 kutoa hiyo mamawe na tarimbo, vitu kama manyundo kugonga na kupasua, so tuliathirika sana. So naomba sana serikali ya jimbo hili na serikali kuu, tafadhali, kama inawezekana, kwa ajili wakati wote wa msimu wa mvua watu wa Kargi wanaathirika kwa ajili ya hii barabara, haswa hii laga. Na hii laga inatoka sehemu mingi sana, maji inatoka sehemu mingi sana na inaleta mchanga, inaleta maji, so kupitika inakuwa shida kubwa sana.
Kama kwanza ni mboga. Mboga ikifika inaharibika kwa barabara, inaoza, inatupwa. Na tena nauli imeongezeka kwa sababu gari zenye zinaenda ni chache.
Tuko na shida sana na hii mabarabara. Mvua imenyesha, hakuna mahali ya kupita, laga ni mbaya, watu wanalala karibu na barabara, laga hawezi pitika kwenda na kurudi, wagonjwa hakuna mahali ya kupita. Tuko na shida sana. Hata watoto ya shule wengine bado hajaondoka, na kuna wagonjwa wengi. Maambulance wanakuja wanasimama kwa laga, wanakufa kwa ndani ya laga. Tunataka msaada, tusaidiwe kwa sababu tuko na shida kwa hii barabara ya Kargi. Saa hii kwa wamama wenye anasako na shida, wengine ana nguvu, ana damu, wanataka kusaidiwa wapelekwe Marsabit, hakuna gari, barabara kwa sababu ni mbaya. Hata ambulance inaitwa kutoka Laisamis ama Marsabit. Pengine tupate ambulance ya kukaa hapa Kargi kwa sababu tuko na shida. Ambulance pengine unaambiwa iko Meru, iko Laisamis. Wamama naumia sana.
Kama kuna insecurity, unakuta ni ngumu sana kwa wale watu wa security waweze kusafiri kufika hapa. Na hii mambo ina affect sana mambo economy yetu, living standard zetu, na hii tunaomba serikali iweze kutusaidia na pia wale wengine wote ambao wangependa kutusaidia waje hapa ili tuweze kuangalia mambo ya barabara yetu hii, ili maisha yetu isiendelee kuwa ngumu, bali maisha yetu endelee kuwa nzuri. Hata sisi watu wa makanisa inakuwa ngumu kwetu. Nakumbuka wakati wa mvua hii mara mbili nililala barabarani kabla nifike hapa kwa sababu ya maji mingi ambayo imekataza niweze kufika hapa ama kusafiri kwenda katika maofisi yetu ya jimbo letu la Marsabit.
Unajua barabara ikiharibika inamaanisha wewe kufikisha mizigo kwa duka yako itakuwa cost. So to recover lazima utaweka bei juu. Sasa bidhaa ni ghali. Hawa watu ambao wanauziwa bidhaa ghali wamepoteza mali mingi, mali yao mingi ilipotea kwa sababu ya jilali, ikabaki na wachache. Hata hiyo wachache ambayo walibaki walikufa kwa mvua, maji baridi iliwaua. So the living standard leo hapa iko chini kabisa, iko ugonjwa, iko bei kuenda juu, barabara kuharibika na magonjwa. Hayo yote inatu affect leo hii hapa Kargi.
I think tulikuwa na challenges even before.
But now after this rain, challenges imeongezeka zaidi. Relief food ambaye ingefaa kukuja 2 months ago haingefaa kufika hapa because of road. Barabara ni mbaya kabisa, so magari inakuja kulala hii area hii ya Bagasi. Hii daraja haipitiki, maji yote inatoka kutoka huko juu, so magari inabidi ilale. Kuna outbreak na mtu angefaa kuwa referred. Hii barabara huwezi peleka mtu in time, so we as leaders, we are appealing wale ambao wanaweza concern, if they can respond na wafanye kitu kwa hii barabara.